Yana kalo kangu kanadunda dunda tu. Watakuja kuniua wale wauni. Wanajifanya hao masela, hamna usela wote, wasela tu. Baba, nisaidie baba, taki ubavu, naomba uwe bodyguard wangu. Kuna watu wananifuatilia. Wanataka kunipiga baba. Nisaidie. Ah, toba.
Kwa hiyo ulikuwa unatukimbia, si ndio?
Ah, sio mimi, mmenifananisha jamani.
Umeakanyaga leo.
Duniani wawili wawili jamani, mimi mjamzito, mtafungwa, mnapiga serikali ujue. Yala! Toba! Yala! Wananikanda! Toba! Yala! Karibu kwenye mapupu. Da, kuna watu wanapiga vibaya jamani. Wale mababa wamekomaa, utafikiri wamekula ugali wa simenti. Eh bwana. Wanapiga vitasa wale wamenitekenya mie kwenye mapupu, bandama, filigisi. Figo zote hapa zinalukaluka tu. Bora nikauzie wauza supu. Ah. Ah, toba. Yala. Ah. Webwege wewe. Eh, kumbe umenichezea chezo eh. Ah, umejifanya wewe mjanja, si ndio?
Vipi mwenye nyumba? Mbona unataka kunikimbia mpangaji wako?
Mpaka juu yako vipi bwana? Wewe umenitia vitasa wewe.
Vita ni vita mura.
Ala.
We mchumba tu Zuchu wewe, nakupelekea moto. Mimi nipo tu na heng heng kama nyeti za mbuzi.
Eh.
Bado hujasema.
Aha.
Na utasema. Yaani mpaka useme chogokaa mwiko.
Ah, kwa hiyo unajiona mjanja. Unajiona umeniweza, au sio? Eh? Sasa nakwambiaje? Eh bwana, wewe si unajifanya mjanja? Eh bwana, umeniweza mchana kwenye mwanga wa mzungu. Eh? Subiri usiku mwanga wa Mungu. Alafu ndo utajuta. Utajua ujui. Wewe unajiona mjanja eh? Eh? Sisi ndo watoto wa mjini. Downtown kitambo, boni iya iya. Shauri yako. Utajuta wewe. Chefu.
Anajifanya mjanja, leo hajalala hapa. Angelala aone, angejua ajui. Huu ndo muda wangu wa kujitamba usiku wa manane. Muda wetu, muda wetu, mamen kwache. Mchana wamenitia vitasa, wamenipiga za chembe. Ai, kajifanya mandonga eh. Dawa yake iko jikoni.
Haiwezekani eh bwana, mtu anakufanyia ubaya eh, alafu namfuata usiku hayupo eh? Huyu hajalala hapa na leo ilikuwa dawa yake eh? Sasa mimi namngojea hapa hapa, nataka nimuonyeshe kwamba uchawi upo, namfanyia uchawi hadharani kweupe kabisa eh, atajua ajui. Namtoa kishipa huyu cha bukujelo kinakuwa kinaning'inia tu kinaengiengi kama nyeti za mbuzi eh bwana, na muunga bando la mwaka mzima anakuwa anahangaika na kishipa chake, kinaenda mbele kinarudi nyuma, kinaenda mbele kinarudi nyuma eh, asiendetee ujinga huyu. Namsubiri hapa hapa, si hajalala ndani hapa hapa, akija tu nampiga uchawi live eh. Eh, toba. Hey, wewe. Hey, macho yangu au unaota wewe? Wewe si hujalala ndani wewe. Huku umetokea wapi? Ah, umetokea wapi? Hmm? Sijawahi kuona. Yaani kama uchawi, huu uchawi mpya. Eh? Huu uchawi mpya, iPhone 15 huu. Ah.
Vipi wewe mzee, mbona sikuelewi? Mimi jana nimelala ndani, humu tena nimelala mapema jana saa 1, sijui saa 2 nipo ndani. Mbona sikuelewi? Vipi asubuhi asubuhi milangoni mwa watu?
Chefu. Mm. Wewe sio mtu wa kawaida baba. Sio mtu. Wewe acha mambo ya kijinga wewe. Wewe usifanye mjanja mjanja wewe. Eh? Wewe hujalala ndani bwana, wewe sio mtu wa kawaida. Ala, nitakupigia namba yako ninayo.
Sasa uko wapi mwenye nyumba? Kwako si huku?
Eh? Nimevurugwa samani.
Yaani hapo bado. Chogokaa mwiko.
Ah, nafungula ngula samaki hapa wabuku. Ah, natoa.
Wewe huyo ni pepo. Ah, nakwambiaje? Huyo ni pepo.
Ah, mwenye nyumba. Sasa na maana watu tusifunge kamba za kuanikia nguo sasa. Mimi nafunga zangu kamba ya kuanikia nguo na shangaa unajipitisha na unga wako. Da, maskini pole.
Kamba za kunanikia nguo hapa bwana. Acha uboya wewe. Unga wenyewe robo huu. Nataka hela yangu ya unga. Sio kwa upangaji huo. Ina maana wewe unalipa milioni mule. Kwa nyumba yangu unalipa milioni. Nataka hela yangu ya unga. Nilipe hela yangu ya unga. Nakwambiaje nilipe hela yangu ya unga. Ah, nilipe hela yangu ya unga. Nilipe hela yangu ya unga, sina ujinga.
Jana alinikimbia, leo kayakanyaga, kayatimba. Amelala mwenyewe kitandani kwake. Umelala yo, umelala yo. Kavusha. Kaja na kidemu leo. Umalaya tu. Na leo tunawapelekea moto, hatoki mtu. Mzukule, mshike huyo, kajichanganya kayatimba. Fungua shuka, fungua mzukule, tuwapelekee moto. Alishanipiga sana vita. Hey, wewe tena upitwi uachi, si una chumba chako wewe? Huku umefuata nini? Umalaya tu, chefu, uso umemfubaa, utafikiri mtaa ulokosa maendeleo.
Wewe tena unaweza nifuata nini kwenye chumba cha mpenzi wangu? Ha? Hivi wewe mzee wewe, si nishakukataza wewe kunifuatilia fuatilia. Kwa nini unapenda kuingia kwenye anga zangu? Kwa nini unapenda kuingia kwenye anga zangu? Wewe unapenda mtu akwambie maneno ya lugha gani? Sitaki unifuatilie. Haya, labda nikwambie tu kiufupi. Humu ni kwa mpenzi wangu, nakuja muda ninaotaka ninapojisikia. Sasa ni marufuku. Kama chumba changu unavyokiona kama kituo cha polisi, na huku ni marufuku. Nimekwambiaje? Marufuku kuona pua yako humu ndani. Nikikuona mzee Mwakatobe, utanitafuta ubaya. Sasa nisikize. Huyu beba na huyu mzukule wako, mtoke hapa. Nisije nikawatia makofi yote wawili vizuri unanijua. Beba huyu ndondo chako mtoke. Haya.
Baba, umeona haya? Haya maokoto baba, usiyashangae sana, sawa eh? Ehe, samahani kwa kukuita hapa baba. Mimi shida yangu bwana, hapa kodi yako imebakia ya mwezi mmoja, na mwezi mmoja mimi kama kawaida yangu ni 30,000, sawa eh? Ehe, mimi nakurudishia 30,000 na nimekuongezea nyingine kama takrima. Sawa baba eh? Ehe, hiyo nimekupa tu. Family life, family life, sawa. Kile chumba changu mie nataka nifugie kuku. Eh bwana, sitaki watu, nataka nifugie kuku sasa hivi. Shika hela hii. Kamata baba.
Mwenye nyumba. Umeona maji yanazidi unga. Hem, tulia basi, eh? Tuliza mtori nyama kifufua. Unakumbuka mwanzo nilikwambia mimi ni tofauti na wale wazoea kwamba sijazoea kushinda. Na nikakuahidi kuwa ni utahama wewe au utanirudishia kodi yangu. Sasa nikwambie, hii kodi mimi sihitaji.
Eh?
Chagua uhame au uendelee kubaki niwe nakupelekea moto kwa raha zangu.
Chefu, yaani nyumba yangu mwenyewe unanipangia. Eh, tena nakupa kodi ya mwezi mmoja na ninakuongeza juu. Unaniambia mimi nihame, ulinisaidia kujenga tofali hapa. Acha mambo ya kijinga bwana, nyumba yangu mwenyewe. Alafu nakupa hela unakataa. Nataka uhame bwana, sitaki mambo ya kijinga mimi.